Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حينما يزرعون من البطاطس والبطاطا. أما بعد أيها السادات الكرام, ndugu zangu mliohudhuria, wake kwa waume, Waislamu na msiokuwa Waislamu, awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sote kwa ujumla wetu na akatuazima pumzi tukaweza kuidiriki siku hii ya leo, siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu na tulikuwa tukimuomba Allah azidi kutuengaenga ili tuweze kuidiriki, na hatimaye tumeidiriki. Mimi naamini kwamba huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, isipokuwa ni utashi wa yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna usemi usemao, ana asha wa anta tasha wallahu yaf'alu ma yasha'u. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya atakalo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake fa'alu lima yurid, anafanya lile analolitaka, wala yusalu amma yaf'alu, na wala Mwenyezi Mungu haulizwi kwa nini umefanya hivyo. Kwa hiyo mwanadamu anapoweka mipango yake sawasawa, kisha mipango hiyo ikaafikiana na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni fahari kubwa na huwa ni neema kubwa, ambapo mimi na wewe tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kilichotukusanya hapa, kila mmoja ana tatizo lake. Miongoni mwenu wapo wenye matatizo ya kiafya, tena wamezunguka sana mashariki mwa ardhi na magharibi yake, kaskazini na kusini, wamemaliza waganga na waganguzi wenye kutumia vitabu na mitishamba, lakini wallahi kila akijikagua katika afya tatizo liko pale pale. Amesacrifice muda wake, amesacrifice mali zake, mpaka imefikia hadi amekata tamaa. Tunamwambia siku ya leo asikate tamaa, faraja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko mbele yake, tusemeni insha Allah. Na siku zote nimekuwa nikielekeza, tathmini imefanyika hii leo na tumepata majawabu ya kwamba 100%, mia filmia, matatizo yanayowasumbua watu kwenye afya zao, matatizo yanayowasumbua watu kwenye maisha kwa ujumla yanasababishwa na vitu vitatu, utake usitake. Asilimia chache sana matatizo ni ya kibaiolojia. Kitu cha kwanza kinachoharibu afya za watu na maisha yao kwa ujumla, masu sihiri, ni hizi mali ghafi za kichawi. Kitu cha pili, mali ghafi za kisheitani. Na kitu cha tatu, watu wanahusudiana sana, wanapigana sana vijicho. Tunapoizungumza husda na vijicho, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, Basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu namna kilivyo na madhara kwenye afya za watu na kwenye maisha yao kwa ujumla. Na kwa bahati mbaya uchawi umegawanyika katika aina nyingi, na hakuna anayeweza kudhibiti aina za uchawi. Mwanawachuoni sahibu kitabi al-Badili al-Islami anasema inna anwaa sihri la hasra laha, hakika aina za uchawi hakuna yeyote anayeweza kuzidhibiti. Uchawi umegawanyika kwenda katika aina nyingi sana. Kwa nini? Liannaha muqayyadatu biawamiri sahiri, kwa sababu uchawi huwa unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Mtu asikudanganye, vile anavyotaka mchawi ndivyo ambavyo uchawi utakwenda kufanya kazi. Mchawi akisema mimi nataka huyu bwana augue maradhi yenye kubadilika badilika kiasi kwamba yawachanganye isifahamike mtu huyo anaumwa nini, kweli utaumwa hivyo. Leo utaumwa hiki, kesho utashtakia kitu kingine. Yaani hakuna atakayefahamu rangi ya matatizo ulionayo, madhali mchawi ameelekeza uchawi ufanye kazi kwa sampuli hiyo. Ikiwa anasema mchawi, mimi nataka huyu bwana kila jambo zuri atakaloliendea awe ni mtu wa kufeli, kweli uchawi utakwenda kufanya kazi hiyo. Inna anwaa sihri, hakika aina za uchawi, la hasra laha, hakuna mwenye kuweza kudhibiti idadi yake. Liannaha muqayyadatun biawamiri sahiri, kwa sababu uchawi unafuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Lakini kuna baadhi ya wanawachuoni wamejitahidi wakazitaja aina tatu za uchawi, ambazo hizi aina tatu za uchawi ni hatari katika afya zenu, pia ni hatari katika maisha yenu. Na hapa nataka muniazime masikio yenu. Huenda ukawa unahusika na kundi mojawapo katika haya makundi matatu. Aina ya kwanza ya uchawi wataalamu wanaita taathirul kharijia. Ni mtu anarogwa, lakini vile vyambajengo vilivyotumika kurogewa vinakaa nje ya mwili wake, lakini madhara anayahisi ndani ya mwili. Hiyo ni aina ya kwanza ya uchawi. Na aina ya pili ya uchawi, ataathiru dakhilia. Mtu anarogwa, uchawi unakaa ndani ya mwili. Na uchawi wa aina hii ndio uchawi anaoingia nao sheitani ndani ya mwili, kwa sababu mchawi wa aina yoyote anapotaka kumroga mwanadamu hawezi mpaka amtumie shetani wa kijini. Huyu shetani wa kijini ndio anayeingia ndani ya mwili na kuanza kuutumikisha uchawi. Aina hii ya uchawi inaitwa at-taathiru dakhilia, ni uchawi unaokaa ndani ya mwili. Aina ya tatu ya uchawi wataalamu wanasema at-taathiru almushtarak, ni uchawi unaoshirikiana. Ni mtu anarogwa mara mbili. Kuna uchawi mwingine unakaa nje ya mwili wake na kuna uchawi mwingine unakaa ndani ya mwili. Ule uchawi ulioko nje ya mwili unapopiga katika mwili wako unapokelewa na ule uchawi ulioko ndani ya mwili. Aina hii ya uchawi inaitwa at-ta'thiru al-mushtarak. Yaani wewe umechangiwa. Kuna uchawi aina moja umekaa nje ya mwili, lakini kuna aina nyingine ya uchawi umekaa ndani ya mwili. Kama umerogwa maradhi, ndio wale wagonjwa ambao ni maututi wanahesabiwa siku tu. Na kama umerogwa upande wa maisha, basi wewe maisha yako yatakuwa hohehahe, hakuna hata moja utakalolifanya likatengemaa. Hizi ni aina tatu za uchawi, na watu wengi wamerogwa aina hizi tatu za uchawi. Leo tumekuja hapa, mimi sitegemei wala sitarajii ya kwamba mtu anyanyuke hapa hakufanikiwa. Mimi naamini sote tunakwenda kufanikiwa na kuandika historia mpya katika maisha yetu, tusemeni inshallah. Unachotakiwa uwe na yakini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini, hali ya kuwa mna uhakika Ya kwamba mnakwenda kufanikiwa, na mimi ninaamini tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Bila shaka kila mmoja hapo amekwisha jiandikisha, na baada ya kujiandikisha amepewa karatasi ngapi? Karatasi tatu. Karatasi hizi zina mchoro maalum. Hii inaitwa talasimu muayyana, ni mchoro maalum unaotokana na aya ya 18 ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahfi. Imeitwa Suratul Kahfi kwa sababu inazungumzia habari za pangoni. Wako vijana ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaza miaka kadhaa. Imeandikwa aya ya Qur'ani kwenye hiyo karatasi. Hiyo karatasi ulionayo ni kitu kitukufu sana, na wala usije ukadharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye hicho kilichoandikwa kwenye karatasi yako. Nitazameni mimi na mnisikilize kwa makini. Hiyo gari haina umuhimu kuliko hili ninalolizungumza mimi. Unaweza ukakosea 15,000 yako ikawa imeliwa bure, na juhudi yako uliyoihangaikia kwa muda mrefu ikawa imekwenda patupu. Nisikilizeni, haya ni maelekezo muhimu zaidi kuliko unavyofikiria. Kwenye karatasi kumeandikwa aya ya 18 inayopatikana katika Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu anasema, watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Akiwazungumzia watu wa pangoni anasema ukiwaona utadhani wamelala, utadhani wako macho, kumbe wamelala. Na sisi tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Na hapa mimi ninataraji kwa siri nzito aliyoiweka Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, unakwenda kumgeuza adui yako namna unavyotaka. Utamgeuza huku, utamgeuza kule, utamfanya namna unavyotaka, na atafedheheka na utamshuhudia ayana kwa macho yako. Tusemeni inshallah. Kwa siri iliyojificha kwenye hiyo aya ambayo imeandikwa kwenye karatasi tatu, watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimali. Ukiwaona ashabul kahfi utadhani wako macho, kumbe wamelala, na sisi tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Aya hii imeandikwa kitaalamu, ukitazama ina majedwali mangapi? Manne. Na tumetoa maelekezo kwenye kila jedwali. Katika haya majedwali manne unatakiwa uandike matatizo yako. Kama unasumbuliwa na maradhi, utaandika mimi tatizo langu ni maradhi, lakini pia na tatizo la kibiashara, na tatizo la mali, na tatizo la mazao, na tatizo la ndoa. Utaandika matatizo yako yote. Yakienea matatizo kwenye jedwali ya kwanza, hayo hayo matatizo utayarejea katika jedwali la pili, na utarejea kwenye jedwali la tatu na la nne. Utafanya hivyo kwenye karatasi ya kwanza na kwenye karatasi ya pili na kwenye karatasi ya tatu. Kisha unapokuwa umekamilisha, baada ya kuwa umefika hapa, kunja karatasi moja vizuri kabisa, ifunge kwenye kitambaa cheupe, funga kwenye mkono wako wa kulia kwenye mfupa panya. Nenda mahala alipowekwa ngamia, kisha mshike yule ngamia kwa mkono wako wa kulia, kisha zungumza maneno haya: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni atawajjahu ilaika, hakika mimi ninaelekea kwako, fi hadha al-yawmi sa'id, katika siku hii njema, wa saati al-mubaraka, na saa iliyobarikiwa, wa la'allaha saati al-ijaba, na huenda saa hii ndiyo saa ya kukubaliwa dua yangu mimi, ndiyo saa ya majibu. Kisha ukishasema hivyo, sema Allahumma ij'al hadha aljamal, e Mwenyezi Mungu mfanye ngamia huyu fidau li min jamii mashakil, awe ni fidia kwangu kutokana na matatizo yote nilionayo. Hapo utayazungumza matatizo yako yote yanayokusumbua, hata kama ni matatizo 100, Mwenyezi Mungu hashindwi kukuondoshea yote matatizo hayo kwa ujumla.
Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo liwe huwa analiambia kuwa, nalo linakuwa mara moja. Kwa hiyo usione uvivu kwamba matatizo yote haya yanaweza yakaondoshwa siku moja. Allah hashindwi kufanya hivyo. Ukishamaliza kunuia, unakuja hapa uwanjani kama ulivyokuja. Utakuwa umebakiwa na karatasi ngapi? Mbili. Karatasi moja utaiweka kichwani, na nilieleza kwa nini inawekwa kichwani, kwa sababu kichwa ni kitu muhimu sana. Aina tatu za ubongo ziko kichwani: forebrain, middle brain, oblongata, zote ziko kichwani. Na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali aliyetunga kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan min aljinni wa Shaitani anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukhi. Jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea katika mwili wake ni kwenye ubongo, na ubongo uko kichwani. Chanzo cha matatizo mengi huwa yanaanzia katika ubongo. Tunaambiwa kuna markazu lilbasar, kwenye ubongo kuna kituo kinachotafsiri kuona. Pia kuna markazu lisam'i, kuna kituo kinachotafsiri kusikia. Kuna markazu lilahsas, kituo kinachotafsiri hisia za matendo ya mwanadamu. Tumewahi kupokea kesi, mtu anakuja anakwambia, shekhe, mimi zamani nilikuwa ninasikia, lakini ghafla tu masikio yangu yamepoteza usikivu, na nimekwenda hospitali, nimefanyiwa uchunguzi, naambiwa masikio yangu ni mazima, lakini sisikii. Unamchukua mgonjwa yule, unamuweka kwenye msala, unamfanyia kisomo cha ruqya, anapandisha sheitani. Kisha yule shetani anasema, mimi ndio nimekwenda kudistabu markazu sam'i, kituo kinachotafsiri usikivu kwenye ubongo, mimi ndio ninamfanya asisikie. Na cha ajabu, yule shetani unapoongea naye anakusikia vizuri na anakujibu vizuri, lakini shetani akishaondoka tu yule mgonjwa hasikii tena. Ndio maana tunasema jini akikuvaa sehemu ya kwanza anakwenda kwenye ubongo, na ubongo ni kichwani. Kuna mwingine anakwambia nimezaliwa naona, lakini ghafla macho yangu yamepoteza nuru. Unamsomea ruqya, shetani anapanda, anaona vizuri kabisa shetani anapokuwa amepanda. Unazungumza na shetani anakwambia mimi ndio nimedistabu kile kituo kinachotafsiri kuona. Shetani akiondoka, yule mgonjwa haoni tena. Vyanzo vingi vya matatizo vinaanzia kwenye ubongo, na ndio maana tunasema hiyo karatasi moja iliyoandikwa watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, iweke kichwani kwa ajili ya kuangamiza uadui wa kichawi, uadui wa kishetani, kuondosha chipu za kichawi ambazo zimetiwa kwenye ubongo. Utakuwa umebakiwa na karatasi moja, iweke tumboni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Vyanzo vya maradhi mengi pia huwa yanaanzia tumboni. Na hata mchawi anapotaka kukulisha uchawi, kabla ya kuenea katika maeneo mengine ya mwili, uchawi ule unakwenda tumboni. Na hii ndio inaitwa sihrul maakul au almashrubi, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Na hasa kwa wale ambao wakilala wanaota zile ndoto za kula, ndoto za kunywa. Ndoto hizi si nzuri. Utakuta kuna baadhi ya watu wengi wanashtakia vichezo vichezo katika matumbo yao. Kuna wengine wanashtakia tatizo la kutokupata haja kubwa. Hii ni dalili kwamba wewe umefanyiwa sihrul maakul au sihrul mashrub, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kunyweshwa. Iweke vizuri hiyo karatasi yako tumboni. Baada ya kuwa yote haya yamekamilika, tutaelekea hivi hivi tulivyoelekea, tutaianza dua yetu kwa kuyataja majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: ya Qaharu, ya Ghalibu, ya Hayyu, ya Qayyum. Ndiyo maana dua hii ikaitwa Al-Qahariya wal-Qayyumia, kwa sababu yametumika majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: ya Qaharu, ya Ghalibu, ya Hayyu, ya Qayyum. Tunaposema ya Qahar, tunamuomba Mungu awateze nguvu maadui zetu, auteze nguvu uadui. Tunaposema ya Ghalibu, Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe ushindi dhidi ya maadui. Lakini tunaposema ya Hayyu, tunamuomba Allah aliye hai ajalie uhai katika mambo yetu ya biashara, mambo yetu ya afya, mambo yetu ya ndoa, mambo yetu ya kazi. Lakini tunaposema ya Qayyum, tunamuomba Allah atusimamie kwenye jambo letu hili tunaloliendea. Na insha Allah kwa utaratibu huu, sina mashaka, sina wasiwasi, kila mmoja anakwenda kuandika historia mpya, tusemeni insha Allah. Kwa hiyo tutaelekea upande mmoja tukisema ya Qaharu, ya Ghalibu, ya Hayyu, ya Qayyum kwa idadi 100. Tukimaliza tutaelekea upande huo, nyuma yako utaelekea, tutasema hivyo hivyo mara 100. Tutaelekea kulia tutasema mara 100, na tutaelekea kushoto tutasema mara 100, kisha tutarudi kama tulivyo, tutaianza dua yetu kwa manuizi maalum. Ndio maana tunakwambieni siku ya leo, acha pilika pilika zote, usiwe bize na kuchati na simu. Unachotakiwa wewe ushughulishwe na jambo hili. Ukija kufeli usitulaumu sisi, ni kwa sababu wewe hukuwa makini. Jitahidi hudhurisha moyo wako mahala hapa. Achana na mambo ya kuchati na simu. Baada ya masaa kadhaa utaendelea na kazi zako, lakini zoezi hili ulifanye vizuri. Lakini baada ya kuwa sasa zoezi la dua limemalizika na umekushapatiwa mnyama, umekushapatiwa nyama dawa, yaani mnofu dawa, nyama ya ngamia, tayari una mafuta yako ya tabasamu na unazo karatasi zako tatu. Unachotakiwa utakwenda kuchoma hizo karatasi. Lile jivu la hizi karatasi lina baraka ya aya ya 18 iliyoko katika surati Al-Kahfi. Hili ni jivu dawa, sio jivu la kawaida. Mtu asije akakwambia kwamba jivu hili ni jivu la kawaida. Kama unasumbuliwa na maradhi ya aina yoyote na umeshajihangaikia, umeshajishughulikia, lakini hakuna afueni uliyoipata, chukua jivu kidogo, andaa maziwa fresh, tia lile jivu kwenye maziwa fresh yale, halafu chukua mafuta ya tabasamu nusu kifuniko, weka kwenye hayo maziwa, koroga, kisha kunywa. Baada ya dakika kadhaa utakuwa unashuhudia mionzi ya kichawi inatoka kwenye mwili wako kupitia vinyweleo vya mwili. Usiogope. Jivu la aya ya 18 linafanya operation katika mwili wako, usiogope. Dalili nyingine ambayo inaweza ikajitokeza ni kutokwa na moshi kwenye matundu ya mwili wako, usiogope pia. Jivu linalotokana na aya ya 18 katika Surat Al-Kahfi ikishirikiana na mafuta ya tabasamu inakwenda kufanya operation katika mwili wako. Lakini wakati mwingine unaweza ukatokwa na jasho sana, unaweza ukabanwa haja kubwa sana, unaweza ukakojoa mara kwa mara. Na mwanawachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema miongoni mwa njia za kutoa uchawi katika mwili wa mtu ni pale mtu atakapotapika akaenda sana haja kubwa au haja ndogo au akatokwa na jasho. Hivyo ndivyo jivu la aya ya Mwenyezi Mungu likishirikiana na mafuta ya tabasamu linakwenda kubatilisha uchawi ulioko katika mwili. Ndio maana tunasema mafuta ya tabasamu ni muhimu sana kuyapata, kwa sababu yana uhusiano, yana ushirikiano na hiyo karatasi ulioweka kichwani, uliofunga mkono wa kulia, ulioiweka tumboni. Lazima upate mafuta ya tabasamu. Lakini mafuta haya ya tabasamu ni mchanganyiko wa vitu sita. Kitu cha namna alivyoumbwa. Hivi unadhani Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumtazame ngamia kwa macho haya yaliyoko kichwani? Tumwangalie kwamba ngamia ni mrefu sana, ngamia shingo lake refu, kwato zake ziko hivi. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumtazame ngamia kwa kumfanyia utafiti. Mafuta yake yana nini? Nyama yake ina nini? Maziwa yake yana nini? Mkojo wake una nini? Kwato zake zina nini? Hili ndilo analolikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafuta ya tabasamu yanatokana na vitu sita. Kitu cha kwanza ni mafuta ya ngamia ambayo mutaasiratu min sinami aljamal, yamekamuliwa, yameyayushwa kutoka kwenye nundu ya ngamia. Na si huyu ngamia, Isipokuwa tumefanya maandalizi muda mrefu. Kwa hiyo mafuta hayo yamekamuliwa kutoka kwenye nundu ya ngamia. Kazi yake kubwa mafuta ya ngamia ni kubatilisha uchawi, ni kufukuza mashetani, ni kurejesha mvuto, ni kung'arisha mwili. Hata wale wanaosumbuliwa na jini mahaba, unalala nyakati za usiku, unaota unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au na mtu usiyemjua, wewe utapaka kwenye matundu 7 kwa muda wa siku 7. Utapaka kwenye pua zako mbili, kwenye mdomo wako na kwenye masikio yako mawili, na kwenye utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Na kwa bahati mbaya jini mahaba wanazalisha madhara mengi katika mwili wa mwanadamu. Kama wewe mwanamume, hebu jikague kwenye nguvu za kiume, utakuwa huna. Lakini jikague katika mali zako, katika biashara, lazima utakuta kuna ikhtilafu kubwa. Jini mahaba huyo. Lakini wapo ambao wanahisi wamepigwa na stroke, vichezo katika mwili, unaweza mafuta ya ngamia kuyatumia kwa ajili ya kuchua. Mafuta ya ngamia yanakwenda kutatua shida nyingi unazozijua na zile usizozijua. Ndio kitu cha kwanza ambacho kimeingia kwenye Tabasamu Oil. Lakini kitu cha pili, umeingia unga waliha. Jilazimisheni sana kunywa maziwa ya ngamia na mkojo wake, fa innaha shifaun wa dawau, kwani vitu hivyo ni ponyo na ni dawa. Leo umeachwa unamwagika tu, na leo ndo anachinjwa tena, utapata wapi mkojo wake? Mahalu shahidi, napopakusudia mimi ni haya maziwa ya ngamia, yamekaushwa vizuri, yamepitishwa katika mashine, ule unga wake umeingia kwenye Tabasamu Oili. Unaanza vipi kuikosa hii tabasamu ndugu yangu? Yaani wewe utakuwa umepitwa na jambo muhimu kizembe. Tabasamu Oili, unakosa Tabasamu Oili. Yaani ni bora ungekosa dua ya ngamia lakini kuliko kuikosa Tabasamu Oili. Ni muhimu sana, lazima upate Tabasamu Oili. Haya maziwa ya ngamia, wataalamu wamefanya utafiti, wanasema yana vitamini B ikiwa hayajalala, lakini yakilala vitamini inaongezeka, yanapata vitamini V. Tofauti na maziwa ya mnyama mwingine, yanakuwa yana ubora pale yanapokuwa hayajalala, yanapokuwa fresh, lakini yakilala ubora unapungua. Lakini maziwa ya ngamia yakilala, badala ya kuwa na vitamini C au B, inaongezeka, inakuwa vitamini V. Tena yanawatibu hata wale wenye maradhi ya kisukari, wenye kutumia sindano za insulin na dawa za kisukari, inakupunguzia wewe. Maziwa ya ngamia, utafiti umefanyika, kuna madini ndani yake ya calcium, madini ya magnesium, potassium, madini ya chuma, allati hiya muhimmatun jidda fi mustawa sihhati al-insan, ni madini muhimu sana katika ustawi wa afya ya mwanadamu. Haya maziwa ya ngamia, unga wake umeingia kwenye Tabasamu Oil. Unaanza vipi wewe kuikosa tabasamu? Lakini kitu cha nne ambacho kimeingia kwenye Tabasamu Oil, umeingia kitu kinachoitwa anfihatul fasili. Nini maana ya anfihatul fasili? Ni zile kwato za ndani za ngamia, unga wake yani zile kwato zimesagwa, unga wake umeingia kwenye Tabasamu Oil. Anfihatul fasili, kwato za ndani za ngamia, unga wake, ambapo wataalamu wanasema min al-adwiyati al-mujarraba, ni miongoni mwa dawa mujarrab fi tahyiji al-ba'i wa bina'i al-baiti, zinazoweza kumfanya mwanamume kupata nguvu za kiume na kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Huu unga pia umeingia. Kwa hiyo mafuta ya tabasamu yatakufanya wewe ufurahi, yatakufanya wewe utabasamu. Wewe na mke wako mtacheza mechi vizuri. Asubuhi inafika, kila mmoja anaimba nyimbo za furaha, ukitembea mikono nyuma, kifua mbele, mlingoti chuma, bendera chuma, viraba vya chuma. Kwa hiyo singependa wanamume wakose Tabasamu Oil, kwa sababu ina mchanganyiko wa unga unaotokana na kwato za ngamia. Lakini kitu cha tano ambacho kimeingia ni mafuta original ya zaituni. Allah anasema watini wazaituni waturi sinina, ameuapia mzaituni na mtini. Na kitu kinachoapiwa na Allah basi ndani yake kina siri nzito. Lakini kitu cha sita ambacho kimeingia Ni mafuta ya khardali. Vitu sita vinatengeneza Tabasamu Oili. Jitahidini sana kwa muda huu, Sheikh atakapotoa utaratibu wa kuyapata hayo mafuta ya tabasamu, mnyanyuke mwende mkayachukue. Isipokuwa kuna kombe. Hili kombe atalizungumzia ndugu yangu Mkongomani, kwa sababu anajua nini kilichoingia kwenye kombe hilo. Kwa hivi sasa mimi nataka watu washambulie mafuta ya tabasamu. Utaratibu atautoa Sheikh Uthmani hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.